Maombi yanamwagilia maji
Prayers do irrigate the plan you have.
ile ndoto uliyo nayo. Lina maombi yanahatamia.
The prayers do irrigate that prayer.
Maombi yanalazimisha jambo litokee haraka.
It forces something to happen immediately.
Jambo litokee haraka.
Something to happen immediately.
Ninatabiri pia kwa habari ya mkoa wetu wa Mbeya.
I prophesy
Mbeya itakuwa ni mahali ambapo kila mtu anatamani kuja.
which everyone wants to come.
Mnanionaga ninatamka hapa, alafu yanatokea.
Do you see always I announce here? And it happens.
Siri kwa nini yanatokea leo nimefunua.
The secret why it happens, he has already opened it.
Huwa namwagilia maji kila siku mawazo nilionayo. Huwa natoa na sadaka.
So he do pray about that thing and put offering about it.
Siku zote ninachokisema lazima nitakimwagilia maji.
Always irrigate it.
Any prophecy need prayer.
Unabii wowote unahitaji maombi.
I tell you the truth.
Na kueleza ukweli.
You can prophesy and you can receive the prophecy, but nothing is happening to your life.
Unaweza kutabiri na unaweza kupokea unabii, lakini hakuna kitu kitokee.
Why?
Kwa nini?
Because the receiver must act on it.
Kwa sababu mpokeaji lazima afanye,
You must intercede, reminding God.
lazima uombe kumkumbusha Mungu
When your servant stood on the pulpit, he spoke the word, and I received, and I must be what he spoke.
kwamba mtumishi wako aliposimama madhabahuni akisema neno na nilipokea, na lazima niwe vile
Let it happen. Let it happen.
litokee, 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 litokee.
Let it happen. Let it happen. Wherever you go, you remember what you have been spoken.
Popote unapokwenda unakumbuka kile ambacho kilisemwa.
If you fail to do so, you are failing your destiny.
Ukishindwa kufanya hivyo, unaifelisha ile hatima yako.
I'm here to remind you.
Niko hapa kukukumbusha.
I'm here to remind you, to bring you back to the line.
Niko hapa kukukumbusha, kukurudisha kwenye mstari.
I am here to bring you back to the line.
Niko hapa kukurudisha kwenye mstari.
And I can see you are in the line.
Na ninakuona uko tayari kwenye mstari.
I can see you are in the line in the spirit.
Nakuona kwenye mstari.
We are moving far now.
Tunatembea tunaenda mbali.
We are moving farther.
Tunaenda mbali.
And we are moving farthest.
Na tunatembea haraka.
People will read our story in the magazines.
Watu wataleta habari zetu kwenye magazeti.
People will hear and see us in the television.
Watu watatuona kwenye televisheni.
Very far.
Mbali sana.
Big people and giant people will join us.
Watu wakubwa ambao wanatufurahia watuunga mkono.
They will join us. And I prophesy to you this afternoon.
Na ninatabiri leo,
I prophesy to you this morning,
ninatabiri kwako asubuhi ya leo, mchana huu
this afternoon, that you will live a prayer life.
utaishi maisha ya maombi.
You will live a prayer life.
Utaishi maisha ya maombi.
The spirit of supplication will take you. Roho ya maombi.
Ile roho ya maombi itakuchukua.
The spirit of supplication will take you, will lead you.
Ile roho ya maombi itakuchukua. Itakuongoza.
Whether you go to toilet to poo-poo,
Popote unapoona choo, unapoenda chooni itakuwa na wewe.
you are going to toilet to poo-poo.
Unapoenda chooni,
The spirit of supplication will tell you, I'm here.
roho ya maombi itakuchukua pale.
And you will start, poo-poo-poo, rabakushekete, poo-poo-poo, rikokokokosakata, poo-poo-poo, ramandondorobosekeya.
Na utaanza kunena kwa lugha ukiwa pale. Utaanza